Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, katika wakati huu insha Allah azza wa jalla, ma baina al-maghrib wal isha, katika hii siku ya thulatha ambao ni usiku wa kuamkia yaum al-arba'a, ikiwa leo ni tarehe 7 Hijiria katika mwezi wa Dhulhijja, na kesho Jumatano itakuwa ni tarehe 8 Dhulhijja, na Alhamisi itakuwa ni yaumu Arafa ambayo itakuwa ni tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwaka 1441, sawa na mwaka 2020 miladia. Katika nyakati hizi au wakati huu insha Allah tujaribu kutazama fadlu yaumi Arafa, fadlu yaumi Arafa, ubora wa siku ya Arafa ambayo itakuwa ni siku ya yaum al-Khamis. Yaum Arafa huwa yaum at-tasi' min shahri Dhulhijja. Siku ya Arafa ni siku au ni tarehe 9 au mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu ni mwezi ambao una ubora mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa alfadhi mbalimbali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya siku hii ya Arafa Allah Subhanahu wa Ta'ala alitangaza kwamba ameikamilisha dini yake pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekamilishieni dini yenu, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini ya haki. Hii aya inateremka Makka katika viwanja vya Arafat, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anafikisha yale yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii dini ni kamili, imekamilika, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia Waislamu kuhusiana na dini hii kwamba ndiyo dini inayoridhiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini vile vile hadha al-yawm Fihi ruknun min arkani alhajj. Katika siku hii ya Arafa ambayo insha Allah itakuwa ni siku ya Alhamis, kuna nguzo kubwa miongoni mwa nguzo za hija. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Nini maana ya maneno haya ya alhajju Arafa? Qala al-Hafidh Abu al-Ala Muhammad Abdul Rahman ibn Abdul Rahim al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, anasema huyu mwanachuoni mkubwa al-Hafidh Abu al-Ala Muhammad ibn Abdul Rahim Muhammad Abdul Rahman ibn Abdul Rahim al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu chake Tuhfatul Ahwadh, wakati anasherehesha hii hadithi, anasema jaa nasun au nafarun, walikuja watu min ahli Najd, walikuja watu kutoka katika miji ya Najd ambayo ilikuwa ni miji ya mashariki. Wakaja watu hao, faamaru rajulan minhum, wakamwamrisha mtu katika wao kwamba, yani wanamwakilisha maneno, fanada, akaita, fanada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, kaifa alhajj, ewe Mtume wa Allah, vipi inakuwaje hija? Hija inakuwa namna gani? Vipi? Tuelezee hija inakuwaje? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Nini maana yake? Alhajju sahihu hajju man adraka yawma Arafa, hija iliyokuwa sahihi ni hija ya yule ambaye amediriki na ameipata siku ya Arafa. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye ameidiriki Arafa akafika mchana wa Arafa au usiku wa Arafa, kuamkia usiku wa yaumun nahr, usiku wa tarehe 10 Dhulhijja, mtu huyu anahesabika kwamba ameidiriki Arafa, na huyu kwamba atakuwa ameidiriki haji na ameipata haji, atahesabika ni miongoni mwa mahujaji. Anasema Sheikh Mubarak al-Mubarakfuri rahimahullah, qalahu Shawkani, kwamba maneno haya ambayo tumeyataja ameyasema al-Imam Shawkani rahimahullah. Anaendelea kunukuu kauli za ahli al-ilmi, anasema وقال الشيخ عز الدين ابن عبد السلام, anasema الشيخ عز الدين ابن عبد السلام تقديره, yani takdiri ya maneno kusema alhajj Arafa, yani maana yake idraku alhajj wukufu Arafa, kuidiriki hija ni kusimama katika viwanja vya Arafati. Hiyo ndiyo takdiri ya maneno. Anaendelea anasema waqala alqadi fi almirqat, anasema alqadi yani Ali ibn Sultan ibn Muhammad, Ali ibn Sultan ibn Muhammad Abu al-Hasan Nuruddin al-Mulla al-Harawi al-Qadi, katika kitabu chake Mirqat al-Mafatih Sharh Mishkat al-Misbah al-Masabih, Mirqat al-Masabih, Mirqat al-Mafatih Sharh Mishkat al-Masabih, anasema malakul haji Wa mu'dhamu arkanihi, mambo ambayo yanamiliki hija, mambo ambayo hija inasimama katika mambo hayo, na jambo kubwa la nguzo la hija ukufu Arafa, ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Kwa nini? Li'annahu yafutu bifawatihi, kwa sababu hija inampita mtu anapokuwa amepitwa na Arafa. Mtu ametoka hapa akaenda Makka, akaenda leo mathalan, akafika viwanja vya Jidda, akashuka akateremka akaelekea Makka. Anapokuwa amefika Makka akaelekea Madina, akafika Makka akawa amediriki Arafa يوم الخميس au ليلة الجمعة kabla tulu'i al-fajr, au akaidiriki usiku wa Ijumaa kabla ya kuchomoza alfajiri ya Ijumaa, tunasema kwamba adraka madha? Tunasema adraka Arafa, kwa sababu Arafa inadirikiwa mchana wa Arafa na ule usiku wa Eid. Nini maana ya usiku wa Eid? Nakusudia ule usiku ambao asubuhi yake inakuwa ni Eid. Kwa hiyo madamu atafika katika viwanja vya Arafat wala lahza kabla haijafika asubuhi, tunahesabu kwamba mtu huyu ameidiriki Arafa na hija yake itahesabiwa. Fa yawm Arafa, katika fadhila zake hii siku ya Arafa, yaumun yanzilu Allahu fihi fayaghfiru linnas. Hii siku ya Arafa ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka, anawasamehe watu katika yaumu Arafa, watu ambao wameenda hija wote ambao katika viwanja vya Arafa anawasamehe Allah tabaraka wa Ta'ala. Wayaftakhiru bihaula, na anajifahari kwa wale ambao wameelekea katika viwanja vya Arafa. Na hayo jaa inda al-Imam Ahmad, yamekuja katika hadithi ya Imam Ahmad an Jabir radhiyallahu anhu, kutoka Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, au kutoka Jabir ibn Abd Jabir radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana yawm Arafah, itakapokuwa siku ya Arafa, yanzilu Allahu ila samai dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika mbingu ya dunia. Yubahi bihimul malaika, Allah anateremka katika uwingu wa dunia, anaanza kujigamba kwa wale mahujaji, kwa malaika. Allah anajigamba kupitia hao mahujaji, anajigamba kwa malaika kwa yale wanaoyafanya mahujaji katika viwanja vya Arafat. Fayaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu hao ambao wamekuja. Undhuru ila ibadi, watazameni waja wangu. Atauni shu'than, wamenijia mimi hali ya kuwa wako timtimu, nywele zao ziko timtimu, wametoka katika miji mbalimbali huko hali ya kuwa nywele zao ni timtimu. Ghubran, hali ya kuwa na vumbi, wamechakaa chakaa. Min kulli fajjin amiq, wametoka katika kila maeneo ya mbali. Allah anajigamba kwa malaika kwamba watazameni hao watu waliosimama katika viwanja vya Arafati, wamenijia hali ya kuwa wako timtimu, wamenijia hali ya kuwa wao wamechakaa, wametoka katika viwanja, katika maeneo ambayo ni ya mbali. Min kulli fajjin amiq, wametoka maeneo ya mbali. Ushidukum, na kushuhudilieni na kushuhudisheni nyie malaika, na kupeni ushuhuda, Anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi kwa hakika kabisa mimi nimewasamehe. Akiwa anabainisha Allah tabarak wa taala kwamba wote ambao wamemwendea katika viwanja vya Arafat hajina, hali ya kuwa wameenda katika haji, wakiwa wanamlilia Allah tabarak wa taala wa taqaddas wa tamajjad, Allah anatangaza kwamba amewasamehe. Anasema kwamba wametoka katika viwanja mbalimbali, wametoka katika maeneo ya mbali na miji ya mbali kwa kuitikia wito wa Ibrahim. Wengine wamekuja hali ya kuwa wanatembea, wengine wamepanda. Kwa hiyo tambua kwamba nakushuhudieni na kupeni ushuhuda kwamba hawa watu mimi kwa hakika nimewasamehe. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na fadhila za yaum Arafah, anasema fama min yawmin aktharu atiqan min an-nar min yawm Arafah, hakuna siku ambayo wanakuwa ni wengi wenye kutolewa motoni, kuwachwa huru na moto. Watu ambao wanakombolewa na moto waliokuwa wengi, hamna siku wanakombolewa wengi katika moto kama vile ambavyo wanakombolewa katika siku ya Arafa. Yaum Arafa, watu wengi wanakombolewa motoni na Allah subhanahu wa ta'ala anawasameh, anawakomboa, anawatoa motoni katika siku hii, siku ya Arafa ambayo insha Allah itakuwa ni yaumul khamis. Alisa kadhalika, itakuwa ni yaumul khamis ambayo itakuwa ni siku ya Arafa, na aljumaa itakuwa ni yaumul nahr ambayo ni yaumul Eid. Wajaa inda al-Imam Muslim, na imekuja hadithi kutoka Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, katika hadithi ya mama yetu kipenzi mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin aktharu min an ya'tiqa Allahu 'abdahu au fihi 'abdahu min an-nar min yawmin Arafah. Ma min yawmin akthar min an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawm Arafah. Hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawakomboa wengi kutoka katika moto kama siku ya Arafa. Hii siku ya Arafa Allah subhanahu wa ta'ala wengi wengi anawakomboa na kuwachomoa motoni. Wa annahu tabarak wa ta'ala yadnu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakurubia, kwa maana yanzil, anateremka kama anavyotaka yeye Allah tabarak wa ta'ala. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala anajigamba kwa malaika kutokana na hao mahujaji waliosimama katika viwanja vya Arafat. Fayaqulu ma arada haula, Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika, hivi mnaona kwamba hawa watu hawa ambao wamekuja min kulli fajjin amiq, kutoka katika maeneo ya mbali, hivi hawa mnavyoona wanataka nini hawa? Madha yuridun, wanataka nini hawa watu? Ayu shay'in arada haula, ni kitu gani hawa watu wanataka? Innahum aradu almaghfirata waridha walqurba walliqa, Hawa watu hakuna jambo jingine ambalo wanalitaka isipokuwa wanataka maghfirah, wanataka msamaha kutoka kwa Mola wao Allah tabarak wa taala, wanataka aridha, wanataka ridwanullah, Allah waridhie, wal qurba, na wanataka ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wawe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wal liqa, na wanataka wawe ni wenye kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, kwa moyo uliosalimika. Fa kullu shay'in aradahu haula, jambo lolote na kitu chochote ambacho watu hawa wanakitaka, naam, fahuwa hasilun lahum, lazima watakipata. Kitu chochote ambacho hawa mahujaji wamekuja, wametoka katika miji yao ya mbali, wakaelekea Makka, wakaenda katika viwanja vya Arafat, wakiwa na jambo lolote wanalolitaka, jambo lolote ambalo wanalitaka, hasilul lahum, lazima watalipata. Wa darajatuhum ala qadri muradatihim wa niyatihim, na daraja zao hawa mahujaji ambao Allah amewapa tawfik ya kusimama katika viwanja vya Arafat na kufanya hija, daraja zao na ngazi zao na vyeo vyao na thawabu watakazozipata, ala qadri muradatihim, ni kwa kiasi cha kila mmoja matako yake, kila mmoja matakwa anayoyataka atapata kutokana na hayo matakwa anayoyataka, na daraja yake itakuwa katika yale anayoyataka. Wa niyatihim, na vile vile nia zao. Yule ambaye nia yake itakuwa ni saliha, akaomba jambo ambalo ni kubwa zaidi, akaomba dunia wa ukhra, akaomba dunia na akhira, wote hawa nia zao zitakuwa zinatofautiana kutokana na mradi wao na nia zao. Kwa maana kila mmoja Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa na atampa kutokana na nia yake na yale aliyoyaomba. Hawa ni wale ambao wamehudhuria katika viwanja vya Arafat. Hawa ni wale ambao wamehudhuria katika viwanja vya Arafat. Faman lam yahdhur Arafat, ama yule ambaye atakuwa hajahudhuria katika viwanja vya Arafa, sunna lahu an yasuma yawma at-tasi'i min shahri Dhulhijjah, itakuwa ni sunna afunge tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijjah. Yani sisi ambao hatujabahatika kuelekea katika miji mitukufu kwa lengo la kutekeleza ibada ya hija, imma iwe ni hija ya Kiislamu au iwe ni hija ya sunna, sisi itakuwa ni sunna na itapendeza zaidi sana kwamba sisi tufunge katika hii siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa, ambayo ni siku ya Arafa. Fayasumu yaumu Arafa, mtu atafunga siku ya Arafa. Wayakunu hadha as-sawmu kafaratan lisanati al-madiyati was-sanati al-mustaqbala, kwamba hii saumu atakayoifunga mja siku ya Arafa, ambayo insha Allah katika mwaka huu wa 2020, mwaka wa 1441, itakuwa ni siku ya Alhamis. Mwenye kuifunga hiyo siku ya Alhamis ambayo ni yaumu Arafa, basi malipo yake atalipwa kwa kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka huu tuliokuwa nao. Asanatul madhiya, mwaka uliopita, wa sanatul mustaqbala, na mwaka ambao unaofuatia baada ya mwaka uliopita.
Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, kafaratu lisanati almadhiya wasanati almustaqbala. Funga ya siku ya Arafa ni kafara, kafara ambayo inafuta madhambi ya mwaka uliopita na inafuta madhambi ambayo ya mwaka unaofuatia. Rawahu at-Tabarani wa Ibn Majah, rawahu at-Tabarani wa Ibn Majah. Hadithi hii amepokea Imam at-Tabarani na Ibn Majah kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa mno. Asubuhi na jioni tunafanya akhtar, tunafanya makosa. Kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea na ni mwingi wa makosa. Kullu ibn adama khata'un, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya wale wenye kufanya makosa ni wale wenye kutubia. Hakuna mtu ambaye ataishi kuanzia alfajiri mpaka analala isipokuwa kutakuwa kuna sehemu fulani amefanya makosa. Ima makosa hayo yawe ni katika makosa makubwa, kabair dhunub, au makosa hayo yawe ni katika makosa madogo, saghairuha, ni makosa ambayo ni madogo. Na hapo mwanadamu inabidi awe ni mukthiran, awe ni mwenye kukithirisha istighfar, anafanya sana istighfar, anamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, awe ni rajaan ila Allah, awe ni mwingi mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawbati wal maghfirah, arejee sana kwa Allah kwa tauba, arejee sana kwa Allah kwa maghfirah, kwa kuomba msamaha. Hivi ndivyo ambavyo anatakiwa mtu kufanya, kwamba lamma nazalat alayhi as-sayiat, kwamba pale ambapo mwanadamu yalipokuwa imemteremkia juu yake makosa, akawa na dhambi, amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, istaghfara, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka, yakimbilieni maghfira ya Mola wenu, msisubiri kwamba mtatubia kesho au mtatubia kesho kutwa. Hapana, abadan. Sari'u ilaiha, fanyeni haraka kuyaharakia maghfira ya Allah tabaraka wa taala Mola wenu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya ni kuifunga hii yaumu Arafa. Tuifunge hii yaumu Arafa ili tusamehewe madhambi yaliyopita na vile vile tusamehewe madhambi ya mwaka huu. Wajaa inda al-Imam Muslim wa Ahmad wa Abi Daud, na pia imekuja hadithi kutoka kwa Imam Muslim na Imam Ahmad na Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in, min hadithi Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, katika hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallama annahu qala, kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama amesema, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru sanataini, kwamba funga hii inasamehe, Allah anasamehe kwa funga hii madhambi mawili, madhiyatin wa mustaqbala, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka ujao, yani mwaka ambao unakuja baada ya uliopita, yani kwa maana mwaka jana na mwaka huu. Wa saumu Ashura, wa saumu Ashura, na saumu ya siku ya Ashura ambayo insha Allah itakuja. Tunamuomba Allah atufikishe na aurefushe umri wetu katika kumtii. Yukaffiru sanatan madhiya, somo ya Ashura yenyewe inasamehe, Allah anasamehe kwa somo hiyo mwaka mmoja. Yukaffiru sanatan madhiya, inasamehe mwaka mmoja uliopita. Kwa maana yaumu Arafa kwa yule mwenye kuifunga Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe miaka miwili, na yaumu Ashura Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mwaka mmoja uliopita. Na mwanadamu makosa mengi ambayo anayafanya, biidhnillahi azza wa jalla ataweza kuyaondoa insha Allah kupitia hii siamu, kupitia matendo yaliyokuwa mema, ataweza kuyafuta madhambi ambayo ameyafanya. Na hapa tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayafuta madhambi ya miaka miwili, na yaum Ashura anayafuta madhambi ya mwaka mmoja, jambo ambalo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni kubwa sana mbele yetu, kwa sababu tunafanya madhambi mengi kila kukicha, tunafanya madhambi usiku, tunafanya madhambi mchana, tunafanya madhambi. Kupitia hizi taati na ibadati mbalimbali za swala na za funga tunaweza kuyafuta madhambi, au Allah subhanahu wa ta'ala anatufutia madhambi kupitia hizi ibada. Kwa hiyo Allah tujitahidi sana kuweza kuzifunga hizi siku za Ashura na siku za Yaum Arafa, ambayo Yaum Arafa katika mwaka huu kama nilivyotangulia kusema kwamba itakuwa ni Yaum al-Khamis, ni siku ya Alhamis, kwamba leo ni siku ya Jumanne, kesho Jumatano, kesho kutwa ni Alhamis ambayo itakuwa ni mwezi 9 mwaka 1441 miladia, mwaka 2020. Wajaa inda al-Imam Muslim wa Tirmidhi wa Abi Dawud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban. Na wamepokea hawa aima Imam Muslim, At-Tirmidhi, Abu Dawud wa An-Nasa'i na Ibn Majah na Ibn Hibban, wanasema siyamu yaumi Arafa, somu ya siku ya Arafa, anasema alayhi salatu wassalam, inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu. Kama hii siku ya Arafa, hii siku ya Arafa mimi nahtasibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana najikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kwamba Allah ayukaffira sanata allati qabla, Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe kupitia funga hii mwaka uliokuwa kabla yake, yani mwaka huu unaofunga Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mwaka uliokuwa kabla na mwaka uliokuwa baada. Hii ni siku ya Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe miaka miwili. Wasiyamu Ashura, na saumu ya Ashura yukaffiru sanatan madhiya, Allah anasamehe mwaka mmoja ambao ni mwaka uliopita. Wajaa anhu aidan, yani Abu Qatada, pia amepokea Abu Qatada anin nabii sallallahu alayhi wasallam kama inda Ibn Majah, kama alipokea al-Imam Ibn Majah, man sama yawma Arafa, mwenye kufunga siku ya Arafa, ghafara Allahu lahu sanatayn, Allah atamsamehe miaka miwili. Ghafara Allahu lahu sanatayn, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe miaka miwili. Sanatin amamahu wa sanatin khalfa, atamsamehe mwaka ambao uko mbele yake na mwaka uliokuwa nyuma yake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe miaka miwili mtu ambaye anafunga yaum Arafa. Na hii ni katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anatujua kwamba sisi Tuna wingi wa kufanya madhambi. Kwa hiyo kupitia hizi ibadati mbalimbali tunaweza kufuta madhambi. Allah anatufutia madhambi kupitia ibada hizi. Sasa nini muradi wa madhambi ambayo yanafutwa? Ni madhambi gani ambayo yanafutwa katika hii siku ya Arafa? Ni madhambi gani ambayo yanafutwa katika yaumu Ashura? Ni madhambi gani ambayo yanafutwa baina aljumaa waljumaa, kati ya Ijumaa na Ijumaa? Madhambi ya kati, madhambi ambayo yanakuwa kati ya Ijumaa na Ijumaa yanafutwa. Ni madhambi gani ambayo yanafutwa ambayo yanakuwa as-salawat al-khams, kati ya swala tano? Hizo swala tano unazoswali zinakuwa zinafuta madhambi. Sasa ni madhambi gani ambayo yanafutwa ya ikhwata? Je, ni madhambi yote au ni baadhi ya madhambi? Almuradu bidhunubi almaghfura, muradi wa madhambi ambayo yanasamehewa kwamba mja anapokuwa amefunga yaumu Arafa, muradi wa madhambi ambayo yanasamehewa hiya saghair, ni madhambi madogo, allati lam yunha anha ala wajhi ta'dhim, madhambi ambayo hayajakatazwa katika wajhi wa ta'dhim. Kuna madhambi, kuna mambo ambayo yamekatazwa ala wajhi ta'dhim, kwamba yameadhimishwa, yani jambo limekatazwa na likakokotezwa kwamba haifai mtu yeyote kulifanya, haifai kwa Muislamu yeyote kulifanya, likakokotezwa, likatiliwa mkazo kwamba haitofaa kwa yeyote kulifanya jambo hilo. Fa kullu dhanbin nuhi anhu ala wajhi ta'dhim, kila dhambi ambayo imekatazwa kwamba mtu asifanye dhambi hiyo, asifanye jambo hilo, ikakatazwa kwa kutilia mkazo, likaadhimishwa jambo hilo, fa fi'luha au idha fa'alaha, atakapokuwa mtu amelifanya, au idha fa'alahu, atakapokuwa mtu amelifanya, naam, au mathalan kabla an naqula hakadha falu'ina, imma dhambi hilo mtu akaambiwa kwamba akilifanya dhambi hilo analaaniwa. Kwa mfano, laana Allahu man la'ana walidayhi, Allah anamlaani mwenye kuwalani wazazi wawili. Laana Allahu man ghayyara manara al-ardh, Allah anamlaani mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Laana Allahu man awa muhdithan, Allah anamlani yule mwenye kumhifadhi mtu wa bid'a au mtu ambaye analeta uzushi. Naam, au rutiba fi hadd, au mtu akafanya dhambi na kosa ambalo ndani yake lina haddi, lina haddi, kwamba mwenye kufanya kosa hili ni lazima ataadhibiwa, aadhibiwe mtu huyo. Tufahamiane ikhwata, likawekewa haddi. Kwa mfano, kukatwa mkono, kupigwa fimbo, wama ila dhalika, na masala kama hayo. Au dhumma fa'iluhu, au akalaumiwa mtu mwenye kufanya jambo hilo, fa huwa min alkabair, kwamba swala hilo itakuwa ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Faman fa'alahu wajabat alayhi tauba, mwenye kufanya jambo hilo akafanya madhambi ambayo ni makubwa, basi itakuwa ni wajibu atoe tauba, atubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi dhunub tahtaji ila tauba, madhambi ya sampuli kama hii, madhambi ya aina kama hii ambayo ni makubwa, hayo yanahitaji tauba. Fasaghair hiya allati yukaffiruha Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi madogo madogo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayasamehe bil a'mali salihah, anayasamehe kwa kufanya matendo mema, mithli saum, mfano funga, wasala na swala, wa ghairihima, na mfano wake katika ibadati. Qala al-haqq tabarak wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, Ikiwa nyinyi mmejiepusha na mmejitenga na mmeachana na madhambi ambayo ni makubwa, ma tunhauna anhu, ambayo mmekatazwa, mtakapokuwa mmejitenga na mkaacha kufanya madhambi makubwa mliyokatazwa, jawabu lake nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu madogo. Nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi madogo. Allah anaelezea kwamba mtakapokuwa nyinyi mmejiepusha madhambi makubwa, mkijiepusha na madhambi makubwa mkawa hamuyafanyi, basi tambueni madhambi madogo madogo ambayo yanapatikana kwenu nyinyi kwa kujua au kutojua, tutayasamehe. Lakini faida ya pili, wanudkhilukum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu yenye kukirimiwa, sehemu ambayo mtu akiingia akirimiwa. Wanudkhilukum mudkhalan karima. Faida ya pili, yule atakayekuwa ameacha madhambi makubwa baada ya kuwa amesamehewa na madhambi madogo, basi faida ya pili ataingizwa katika sehemu karimu, sehemu ya kukirimiwa. Wa huwa aljanna, na hiyo sehemu ni janna. Faman ijtanaba fi'la al-kaba'ir, yote yule ambaye atajiepusha na kufanya madhambi yaliyokuwa makubwa, wa hiya almuharramat, nayo ni mambo ya haramu, waltazama bifi'li ma aujabahu Allahu alaina, na akawa amelazimiana na kufanya yale ambayo Allah ametulazimisha tuyafanye, akatuambia kwamba fanyeni kadha, lazima ufanye. Walam yatruku min alwajibati shay'a, na akawa mtu hajaacha katika mambo ya wajibati, mambo ya lazima hajaacha kitu chochote. Kaffara Allahu anhu as-saghair, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yaliyokuwa madogo. Kwa maana madhambi yaliyokuwa makubwa, madhambi yaliyokuwa makubwa, fadhunubu al-kabira, madhambi yaliyokuwa makubwa, tahsulu bifi'li ma haramahu Allah, yanapatikana madhambi makubwa kwa kufanya yale aliyoharamisha Allah, ala wajhi ilzami, katika wajhi wa kulazimisha kwamba usifanye kadha, ni haramu, la tafaluhu. Allah akakokoteza kwamba msifanye hivi, akatulazimisha kwamba hakuna kufanya kadha. Kwa yule mwenye kufanya, akifanya jambo hilo ambalo Allah ametulazimisha tusilifanye, basi atakuwa amefanya madhambi yaliyokuwa makubwa. Lakini pia madhambi yaliyokuwa makubwa yanapatikana idha taraka al-insanu ma awjabahu Allahu alayhi, mtu atakapokuwa ameacha kufanya yale ambayo Allah amemwajibisha, kama swala, kama funga ya Ramadhani, akaacha ibada za wajib, za wajibati, mambo ambayo Allah ametuamrisha kuyafanya ilzaman, akatulazimisha kwamba lazima, akatoa amri kama swalini, fanyeni kadha, wafanyie birri wazazi wawili, msiwafanyie uquq wa ma ila dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala akitulazimisha kufanya jambo, yule ambaye hajalifanya anahesabika ameingia katika nini? Ameingia katika madhambi makubwa. Kwa hiyo madhambi makubwa yanapatikana kwa mtu kufanya jambo la haramu au mtu kuacha jambo ambalo ni wajibu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliwajibisha juu yetu. Qala as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake, anasema wakati anatafsiri in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu katika surati Nisa, anasema wa'adahum annahum, Allah tabarak wa taala amewaahidi, idha jitanabu kaba'ira almanhiyat, watakapokuwa wameacha madhambi makubwa ya yale waliyokatazwa, ghafara lahum jami'a dhunub, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe madhambi yote, wasayiat, Lakini vile vile atawasamehe madhambi yote na asayiat ambayo ni madogo. Wa adkhalahum mudkhalan karima, na atawaingiza katika sehemu ambayo ni karimu, sehemu ya kukirimiwa. Kathira alkhair, atawaingiza katika sehemu ambayo ina khairi nyingi. Wa huwa aljanna, nayo ni janna. Almustamilatu ala ma la aynun ra'at, janna ambayo inakusanya khairi nyingi sana, inakusanya mambo mengi, mambo ambayo jicho hajawahi kuona. Janna inakusanya mambo mengi ambayo jicho halijawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kusikia. Zile khairi ambazo ziko peponi sikio halijawahi kusikia, jicho halijawahi kuona, na wala sikio halijawahi kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, na wala yale mambo ambayo yako peponi hayajawahi kuingia na wala kufikiriwa na moyo wa mtu yoyote. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kupitisha katika khatiri yake, katika moyo wake na katika akili yake zile naim na khairi ambazo zinapatikana katika pepo. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Wa yadkhulu fi ijtinabi alkaba'ir, lakini pia inaingia katika kujitenga na madhambi ambayo ni makubwa. Wa yadkhulu fi ijtinabi alkaba'ir, na inaingia katika kujitenga na madhambi makubwa fi'lu alfara'id, kufanya matendo ya fardhi, allati yakunu tarikuha murtakiban kabira, mambo ambayo anakuwa yule ambaye ameacha akiacha kufanya zile wajibati, anakuwa sasa irtaka kabira, anakuwa amefanya madhambi yalikuwa makubwa. Kwa ili uweze kuokoka na madhambi yaliyokuwa makubwa, naam, ni lazima uache yale yaliyokatazwa na ufanye yale ambayo umewajibishwa. Hapo utakuwa umeachana na mambo ambayo na madhambi yaliyokuwa makubwa. Na mtu atahesabika amefanya madhambi makubwa akifanya mambo ya haramu na akiacha mambo ya wajibu. Huyu anahesabika mtu huyo ameingia katika kabira. Akifanya mambo ya haramu na akaacha mambo ya nini? Ya wajibu, anahesabika amefanya kabira min kabair madha? Adh-dhunub. Kasalawati al-khams waljum'a, kama swala tano na Ijumaa, wa sawm Ramadhan, wa sawmi Ramadhan, na fungi Ramadhan, kama qala an-nabiy alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams, swala tano, al-jum'atu ila al-jum'ah, Ijumaa na Ijumaa, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani na Ramadhani, naam, mukaffiratun lima bainahuma, hizi ibada zinafuta madhambi ambayo yako kati yake. Ukiswali Ijumaa ya wiki hii ukaswali Ijumaa ya wiki iliyopita, madhambi madogo ambayo yanapatikana kati ya Ijumaa hizi mbili yanafutwa. As-salawatu al-khams, kutoka salatu al-fajr mpaka salatu adh-dhuhr, madhambi ya katikati yake hapa ukishasali ya dhuhuri yanafutwa. Ila al-asri, madhambi ya katikati ya dhuhuri na al-asri yanafutwa. Ila al-maghrib, madhambi ya kati ya al-maghrib na al-asri yanafutwa. Ila al-isha, madhambi ya kati ya isha na maghrib yanafutwa. Ila al-fajr, madhambi ya kati ya isha na salati al-fajr yanafutwa. Lakini madhambi gani? Ni as-saghair, ni madhambi ambayo ni nini? Ni madogo. Ama al-kabair, ama madhambi ambayo ni makubwa, unanyosha mikono juu, unaomba tauba na kurudi kwa Allah na kwamba hutorudia tena. Kwa hiyo haya mambo, hizi ibadati ambazo zimetajwa, mukaffiratu lima bainahuma, zinasamehe madhambi ambayo yako katikati yake, kati ya ibada na ibada. Lakini kwa sharti gani? Majtunibal kabair, maadamu mtu amejitenga Akawa hafanyi madhambi yaliyokuwa makubwa. Maadamu mtu hafanyi madhambi yaliyokuwa makubwa, basi atahesabika kwamba atasamehewa haya madhambi. Kwa hiyo mtu asije akafunga Arafa au aljumaa biljumaa, as-salawatu al-khams, as-siyam, akadhania kwamba atafutiwa hata yale madhambi makubwa. La, yale madhambi makubwa hayatafutwa. Yale madhambi makubwa yanahitaji tauba. Na ole wako, ole wako ayuha alhibba, ole wako ya ahla sunnah wal jamaa, ayuha talib alkarim, ole wako useme nitatubia ghadan, ole wako useme nitatubia nikiwa mkubwa, ole wako useme nitatubia kadha na kadha. Hapana, abadan. Tubia sasa hivi. Ukifanya kosa tubia hapo hapo, na uazimie kama kutorudia kulifanya kosa hili, na uwe na nadam, ujute, useme kwamba kosa hili sitolifanya. Kwa nini? Kwa sababu wakati wowote inawezekana yakakujia mania, inawezekana yakakujia mania, ukakujia mauti, ukafa ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hujatubia, ukawa ni katika usatul muwahidin, ukawa ni miongoni mwa wale waasi wa muwahidin, ambapo utakuwa chini ya mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukitubia ukafanya kama salafu salih ambao walikuwa wakitazama ni madhambi gani ambao wameyafanya kwa siku, mtu anastadrik, anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anarejesha madhalim, anairudisha haki kwa mwenyewe, au anatubia kama ni madhambi mengine ya kutubia bainahu wa baina Allah, anarudi kwa Allah, analala hali ya kuwa amesalimika. Kesho ataanza ukurasa mpya. Kwa hiyo tukithirishe tauba. Wa anibu ila rabbikum aslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu na jisalimisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jisalimisheni. Al-inaba, kunu raja'ina ila Allah, kuweni wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfanye wingi wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usingojee kwamba nitatubia ghadan, usingojee abadan, usisubiri kwamba nitatubia kesho. Tubia sasa hivi, tubia sasa hivi ya ikhwata. Huwezi kujua kwamba inawezekana hii kama ndiyo siku yako ya mwisho. Nasallallahu azza wa jalla at-taubata an-nasuha. Kwa hiyo fakullu ma haramahu Allah ta'ala fahuwa min al-kabira, yote aliyoharamisha Allah ni katika madhambi makubwa. Fala yafaluhu, haifai mtu kuyafanya, au fala yajuzu fi'luhu, haifai kufanywa hayo mambo. Faman fa'alahu fa'alayhi at-tauba, mwenye kuyafanya itakuwa ni wajibu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma awjaba Allah fi'lahu, na kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuwajibisha kwamba lazima tukifanye, fatarukuhu kabira, kukiacha kitu hicho ni madhambi makubwa, min kabairi dhunub, miongoni mwa madhambi yalikuwa makubwa. Fadhunubu alkabira tahtaju ila tauba, madhambi makubwa yanahitajia tauba. Wa amma as-saghair, na ama madhambi madogo, yukaffiruha Allah subhanahu wa ta'ala bil a'mali as-salihah, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anayasamehe kupitia matendo yaliyokuwa mema. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, nafatisha lifatishie jambo baya ulilolifanya jambo zuri. Hii hilo jambo zuri tamhuha, lilifute jambo baya. Kwamba ulipokuwa umefanya jambo ambalo ni baya katika saghair, basi fanya jambo nyingine ambalo ni zuri ili liweze kufuta jambo baya ambalo ulikuwa umelifanya. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akiwa anamwambia umma wake, umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia fastaqim kama umirt, kuwa na msimamo ewe Muhammad. Fastaqim, kuwa na msimamo kama umirt, kama vile ambavyo umeamrishwa. Waman taba ma'aka, kuwa na msimamo na wale ambao wametubia pamoja na wewe, kuweni na msimamo. Wala tatghaw, na wala msichupe mipaka.
Fanyeni dini, kuweni na msimamo wa wasafia, kuweni na msimamo wa kati na kati, msipite mipaka, msipite sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tatghaw, msipite mipaka mkawa mnafanya mambo ambayo ni mabaya. Bifi'li al-maasi wal muharramat, msifanye maasi na mambo ya haram, bakini katika mambo ya taa. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayafanya anayaona. Mambo yote ambayo mnayafanya Allah subhanahu wa ta'ala anaona. La takhfa alayhi khafiyah, hakuna jambo lolote ambalo linajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Mambo yote ambayo mnayafanya ya khairi na ya shari Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Kwa hiyo tambueni kwamba mkifanya maasi Allah anayaona, mkifanya mambo ya khairi Allah anayaona. Kwa hiyo fastaqim, kuwa na msimamo kama umirta wa man taba ma'aka. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake, anasema wala tarkanu ila alladhina zalamu, na wala msimili mkajikita kwa wale ambao wamedhulumu, mkamili kwao, baadaye mkaja mkaungana nao. Msijikite msimili kwa wale ambao wanafanya dhulma, makufar na dhalama na wengineo. Msimili fatamassakumun nar, ikawa hiyo ni sababu ya nyinyi kukupateni moto. Msimili kwa watu wa dhulma, sawa sawa wawe ni makufar dhulma kubwa, au wawe ni ahlul bid'ah, msimili kwao ikawa ni sababu mkawa mmeungana nao, baadaye fatamassakumun nar, moto ukawa umekuguseni, ukakuunguzeni moto. Wama lakum min dunillahi min awliya, tambueni kwamba nyinyi hamna kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwanusuru, hamna nasir, hamna wali yoyote, hamna nasiri yoyote, hamna kipenzi yoyote ambaye atakunusuruni na moto wa Allah, hakuna. Kwa hiyo kuweni na msimamo, la tarkanu ila alladhina dhalamu, msimili na mkaegemea upande wa watu ambao wanafanya dhulma, ikawa hiyo ni sababu fatamassakumun nar, ikawa ni sababu ya kuingia motoni, ukakuchomeni moto. Ma lakum wa ma lakum min Allah min dunillahi min awliya, hamna nyinyi kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwanusuru. Thumma la tunsarun, kisha hakuna mtu ambaye atakayewanusuru, hamtonusuriwa. Kwa hiyo tambueni kwamba nyinyi mnatakiwa muwe na msimamo, msimame sawa sawa, muwe katika msimamo ambao mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, msimamo wa Qur'ani na Sunna. Mtakapokuwa mmeacha msimamo huo, msimamo wa Qur'an na Sunna, msimamo wa Allah, ikawa ni sababu ya kuingia kwa watu ambao ni madhalim, sawa sawa wawe ni makufar au ni ahlul bid'ah, muelewe kwamba nyinyi mtaingia motoni na hakuna atakayewanusuru kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika huu msimamo ambao mnatakiwa kuwa nao, msimamo si kwamba mtu anasema mimi nina msimamo, la, abadan. Si kwamba mtu anasema kwamba yeye ana msimamo bila ya kufanya taat, bila ya kufanya mambo ambayo ni ya taa, bila ya kufanya amalu saliha, hilo halitoshi kwamba yeye ana msimamo, abadan. Ni lazima uwepo, lazima ziwepo amali. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea, wa aqimis salata tarafai nahar, mkiwa katika hii hali ya msimamo na hali ya kuwa mnajitenga na hawa ambao wamedhulumu, simamisha swala, simamisha we Muhammad swala na wale ambao taba maka, wale waliotubia. Simamisheni swala tarafa nahari, katika ncha mbili za mchana. Na mradi wake hapa ni salatul fajri wa salatul dhuhri wa salatul asr. Simamisheni swala katika ncha mbili za mchana. Wa zulfa min al-layl, pia simamisheni swala katika saa na nyakati za usiku. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibuna sayiat, hakika matendo yaliyokuwa mema yanaondoa kabisa, yanafuta madhambi yaliyokuwa madogo madogo. Dhalika dhikra lidhakirin, huu ni ukumbusho kwa wale wenye kukumbuka.
Mtu yoyote ambaye anataka dhikra, anataka kukumbuka, mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, atambue kwamba inatakiwa kila mmoja adumu katika taa, aendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddas wa tamaddad. Qala Sa'di rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, qawluhu ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala limesema, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati, hakika matendo mazuri na mambo mazuri yanaondoa mambo mabaya. Hadhihi salawatu wama ulhika biha, hizi swala tano na yale ambayo yanaunganishwa minat tatawuati, katika ibada za sunna. Kuna hizi swala za fardhi, lakini vile vile kuna hizi ibada za sunna katika rawatib, katika zile autar sunna ambazo ni muakkada na sunna nyinginezo. Anasema min akbaril hasanati, ni katika matendo mazuri ambayo ni makubwa. Matendo ambayo ni mazuri ambayo ni makubwa ni hizi swala hizi. Wa hiya ma annaha hasanatun, na hizi pamoja kwamba ni na hizi ibada pamoja na kwamba ni ibada ambazo ni nzuri, ni matendo ambayo ni mazuri, tuqarribu ila Allahi wa tujibu thawaba, zinamkurubisha pia mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile zinawajibisha thawabu, kama mtu anapata thawabu. Pamoja na haya yote, kwamba mtu anakurubisha kwa Allah kwa hizi ibadati, lakini si hivyo tu, zinawajibisha thawabu kwa hizi ibadati. Fa innaha tudhhibu sayyiati wa tamhuha, lakini pia hizi ibada zinafuta madhambi madogo madogo, na vile vile zinafuta madhambi madogo madogo. Fa innaha tudhhibu sayyiati, zinaondoa madhambi madogo madogo, wa tamhuha, na zinayafuta. Anasema Asadi rahimahullah, wal muradu bidhalika, na muradu wa haya madhambi ambayo yanafutwa, as-saghair, ni madhambi ambayo ni madogo. Almuhim, jambo ambalo ni muhimu ya ikhwata, anna almuslima yajtahidu fi fi'li ta'at, kama muislamu ajitahidi kufanya taa allati tuqarribuhu ila Allah, taa ambazo zinamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamhu sayiat, na zinafuta madhambi. Wa min dhalika sawmu yawmi Arafah, miongoni mwa mambo ambayo yanafuta madhambi madogo ni saumu yawmi Arafah. Fa innaha tukaffiru dhunuba as-sana al-madhiya wal-lahiqa. Yawm Arafah inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa maana yawm Arafah inafuta madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita na mwaka tuliokuwa nao. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu yawmi Arafah, saumu ya siku ya Arafah, kafaratun au kafaratu sanati almadhiya wal mustaqbala. Funga ya yawm Arafah inafuta na ni kafara ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Rawahu Tabarani wa Ibn Majah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, saumu yaumi Arafah, funga ya siku ya Arafa, yukaffiru sanatain, inafuta miaka miwili, maadhiyatan wa mustaqbala, mwaka uliopita na mwaka unaofuatia baada yake. Wa saumu Ashura, na funga ya mwezi wa siku ya Ashura, yukaffiru sanatan maadhiyatan, inafuta mwaka uliopita. Kwa maana Ashura inafuta mwezi mmoja, na amu Ashura inafuta mwaka mmoja, na yaumu Arafa inafuta miaka miwili. Ni madhambi gani ambayo yanafutwa? Yanafutwa madhambi ambayo ni madogo. Ama madhambi ambayo ni makubwa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi hayo, na bila kungojea kwamba nitaomba kesho au nitaomba msamaha kesho. La, omba sasa hivi, huenda kesho ukaamka hali ya kuwa umeelekea kwa Allah tabarak wa taala. Wa naktafi bihadha alqadar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.